Moto wa Ilala na tumepata taarifa mbalimbali, lakini moja kati ya maeneo ya msingi ambayo nimeona ni vizuri kuyasema ni kukosekana kwa ushirikiano wa kutosha kati ya wadau na jeshi la zimamoto. Swala la kuzima moto au kushughulikia majanga ya uokozi yanahitaji ushirikiano mkubwa kutoka kwa wadau. Jeshi kama jeshi lina wataalamu, lina vifaa, lakini vinaweza vikawa vitoshelezi, lakini ushirikiano wa wadau ni jambo la msingi sana. Na hasa pale inapotokea janga kwa mfano la moto. Mara nyingi sana unakuta TANESCO kwa mfano, maeneo mengi ya nyumba zinaungua, sababu kubwa inakuwa ni umeme. Ukiondoa sababu nyingine za moto, lakini sababu nyingi inakuwa ni swala la umeme. Nimeona kama hakuna coordination ya kutosha kati ya TANESCO na jeshi la zimamoto. Kama nyumba itakuwa imeungua, anayeweza kusema sababu ya moto ule ni umeme ni mtu mtaalamu wa mambo ya moto, ndiye anayeweza kusema. Lakini utajikuta wakati mwingine anayesema pengine ni askari polisi ambaye si jeshi la zimamoto ndiye anayetoa matamko. Na mmekuwa mkisikia, unamkuta RPC anasema unajua imetokea shule fulani imeungua na sababu inaonekana moto ule. Anayetakiwa kutoa taarifa ya janga lolote la moto ni afisa wa jeshi la zimamoto, kwa sababu wako mikoa yote, ndio wanaotakiwa kutoa taarifa. Kwa hiyo kuanzia leo hii naomba sana wanaopenda kutoa taarifa ya matukio ya moto wajizuie, kwa sababu wako watu ambao kazi yao ni hiyo, ili waweze kufanya kazi yao ya kutoa taarifa ya majanga ya moto. Lakini jambo la pili, uhusiano kati ya wadau na jeshi letu la zimamoto ni muhimu sana, kwa sababu janga likitokea linahitaji watu kushirikiana. Na wakati mwingine changamoto nyingine wanaipata jeshi la zimamoto ni miito ambayo ni ya uongo. Namba inayotumika ni 11114. Ukipiga hiyo utapokewa, kwa mfano kwa Ilala utapokewa. Ikipokewa hiyo simu, wanaanza kukimbizana, wanaanza kuwasiliana, wanajikuta wito huo ulikuwa ni wa uongo. Kwa hiyo waombe sana wananchi wasifanye hivyo. Wanapofanya hivyo wanakatisha tamaa, kwa sababu iko siku itatokea janga la ukweli, askari wetu watachelewa kufika kwa sababu ya kudhani pengine mwito huu ni unaweza kuwa uongo, ngoja tu verify, ngoja tuangalie kama ni ukweli, tufuatilie, wapigie simu ya kweli imetokea, kumbe wanachelewa. Kwa hiyo miito ya uongo pia imeleta changamoto sana kwa askari wetu kufanya kazi. Lakini kwa matukio ya Ilala hapa, matukio 147 yamedhibitiwa katika mwaka kutoka Januari hadi Januari hii ya mwaka jana mpaka mwaka huu. Wamefanya hiyo kazi, lakini miito hiyo ya uongo kidogo imeleta changamoto sana.